Mechi baada ya muda mrefu, mechi iliyosubiriwa. Wanasema ni dabi, mashemeji dabi imechezwa. Mtu amekung'utwa lakini amesema hawezi kosa la kusema.
Shemeji, eish. Shemeji ameangukia, tuseme tu kweli. Game imechezwa, game imekuwa kali. Both teams zimecheza vizuri.
Shemeji hajakupiga, ameangukia.
Ah, ameniangukia. Unajua saa zingine tu mtu ana vitu hizi vitu hufanyika. Ni football, but anyway, shemeji wamecheza vizuri. Wacha tu tuwapee congratulations. Wamecheza poa. From the first minute kutoka kwa first half, Gor walionyesha more intent. Walikuwa more serious than us. In fact, in the first half. FC first half naweza sema tulikuwa chini sana. But as the venye second half ilirudi, kocha alifanya changes wenyewe, tukaona amebadilisha midfield, amemtoa Munyendo akaleta Madada pale, pia Beja Hassan akakuja pale, unapata game ikabadilika. Second half tumekalia Gor vizuri, tumewakalia vizuri, then second half ndio tumecheza na ndio tumefungwa bao. First half hatukucheza na hatukufungwa. But anyway, that's football. Let's see. Games zimebaki tano. Gor wamepata ushindi, wame extend their wame open gap kiasi mpaka point 6. Unajua kivyao wanaona hii imeenda, but bado.
Wewe hauoni kama imeenda?
Ah, bado inaenda wapi? Hii timu haiko, Gor haiko. Gor haiko. Kwa mfano ukiangalia the last three matches wajashinda na hii timu imekuwa chini. Leo in fact leo wamenishangaza, wamenisurprise. Wamecheza vizuri sana Gor.
Lakini FC mnapigwa bila kutokea tu mahali popote, mnapata mmepigwa, hata kama juzi mmepigwa bao tatu. Pengine sijui unaona bado matumaini kabisa iko.
Hii timu iko poa, lakini saa zingine unakaa chini unajiuliza.
Boniface Ambani anafanya mambo zake.
Okay, sitaki kulaumu Boniface na sitaki kulaumu nani, Fred Ambani. Wamejaribu. In fact hatukutarajia atakuwa kwa position kama hii wakati wa season ikiwa mahali kama hapa. They've really tried. Tulipigwa na Polisi pia in a way yenye hatuku imagine itatokea. Then Kogalo pia wamekuja wametupiga mechi yenye hatukutaka sana kushindwa, hatukutaka.